Hello everyone, this is SMB from Safina Traders. It's another day. Leo ni siku ya tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2025, siku ya Jumatano, na tulitrade kama ilivyokuwa kawaida, na I think this is going to be my shortest recap so far, kwa sababu nimechukua trade moja tu ambayo ilinipatia zaidi ya dola 1340 na kuweza kufunga siku. By the way, I'm managing a lot of accounts na this is one of my main accounts. Nimetrade trade moja nikawa nimefunga kwa sababu ilikuwa imeshanipa faida nzuri. So today kama ilivyokuwa kawaida ambavyo ninaanzaga kutrade, huwaga naanza kwenye scanner, na scanner yetu saizi unaiona XBio iko juu hapo, lakini hii haikuwepo mwanzo. Subiri niangalie XBio inaendaje. Umeona, nacheki hapa kwenye simu, lakini mwanzo wakati tunaangalia scanner yetu wakati soko linaenda kufunguliwa, ATON ndio ambayo ilikuwa juu, lakini vile vile AREB ni moja pia stock ambayo ilikuwa juu. Kwa hiyo kimsingi au kwa ufupi, hizo ndizo ambazo nimekuwa nimetrade leo. Umeona eh? Kwa sababu hata ukiangalia hapa AREB field NTLA hapa ilikuwa cancel, ni cancel the order AREB then field. Kwa nimechukua trade moja peke yake. Na hiyo trade nilichukua wakati gani? Hii stock bwana ilikuwa inaenda juu kwa kasi sana, majira ya saa 4 na dakika 50 kuelekea saa 5 kwa saa za pale Marekani, New York Eastern Standard Time. Ilikuwa inakwenda juu kwa kasi sana kama ambavyo unaziona hizi candle, bullish candles, zikiwa zinaelekea juu. Kutokana na kuingia buyers wengi sana na kuipush price kwenda juu, this stock was halted for few minutes. Na ilivyokuwa halted, ilikuwa halted around maeneo ya kukaribia 10. Na nilivyokwenda kuangalia Atlas level 2 yetu, tukaja kuona kwamba kuna order moja fulani hivi kubwa pale around 10 point something. Nikasema okay, kwa sababu kuna order kubwa pale ya sell, probably ikifika kwenye ile order itaweza ku sell na kuanza kushuka chini, and that's what happened by the way. Kwa hiyo nikaweka order yangu ya sell kama unavyoona, limit at 10, mimi niweka at 10.10, 10, I mean dola 10 na senti 10, ndio hiyo 0.10, lakini order yangu imekuwa filled at 10.40 au dola 10 na senti 40 kama ambavyo unaona. Kwa nini? Kwa sababu baada ya soko kufunguliwa tu, baada ya kutoka kwenye ile halt, baada ya kuresume, bei ikapanda kwa kasi sana, tunaita short squeeze hiyo, ikapanda kwa kasi sana, matokeo yake order yangu ikawa filled juu katika dola 10 na senti 40, umeona. Na baada ya hapo ika pop up kidogo juu, lakini ika sell off massively kama ambavyo unaona, and again it was halted for the second time on its way down. So baada ya kuwa halted hapa kama ambavyo unaona kwa dakika kadhaa zile miss, umeona ilivyokuwa resumed ikawa imeshuka chini huku, na nakumbuka mimi nilikuwa na faida zaidi dola 2000, lakini sikuwa nime close ile trade pale kwa kuona kwamba ina potential ya kuweza kushuka chini zaidi. Na of course kama ambavyo unaona ilishuka chini zaidi, ilishuka chini zaidi, kwa hiyo ningeweza kufunga na hela nyingi sana, lakini wakati ina pop up inacheza cheza kuja juu, nikasema niifunge nichukue faida ndogo ambayo imepatikana. Of course ni ndogo nasema, lakini si ndogo kwa sababu imetoka, imagine, dola 10 na senti 40 all the way to dola 9, imeshuka bei na dola 9 na senti 6, na share zangu zilikuwa 1000. Kwa hiyo nime sell, nime short 1000, nikabuy au nikacover 1000, nikawa nimetengeneza dola 1300 ndani ya dakika ngapi hizo hapo? Subiri niangalie ndani ya dakika ngapi? Dola 1340 ndani ya dakika ngapi? Hii ni candlestick ya dakika 2. Hii ni candlestick ya dakika 2. Hapa kuna muda ilikuwa halted, kwa hiyo tunaweza tukasema dakika 2 mpaka dakika 5. Kwa hiyo 2, 5, 2, dakika 9, dakika 11. Ndani ya dakika 15 nikawa nimetengeneza zaidi ya dola 1300 kama hivyo, nikawa nimefunga siku kibingwa kabisa, siku imeisha. Umeona bwana, this was the only trade ambayo nimetake katika hii account. Na account nyingine of course nilitake this kind of trades na nika make a lot of multiple profits, and I'm really grateful to be honest for this opportunity. Na kama ambavyo nasema kila siku kwamba hii opportunity ni for everyone, mtu yote anaweza kujifunza. The platform is Trading Terminal kama kawaida.
Iko available, unaweza ukaingia ukajisajili na ukawa na akaunti yako na ukaweza kutrade pamoja na sisi kama ambavyo tunatrade kila siku. Nimekuwekea link hapo chini ya hii platform, unaweza ukajisajili wewe mwenyewe, lakini vile vile nimekuwekea namba yangu ya WhatsApp kama unataka kujifunza zaidi, unaweza ukanitafuta WhatsApp na kuweza kupata maelekezo jinsi gani ya kutrade stocks katika soko la Marekani. Asanteni, tukutane kesho katika recap nyingine tuweze kuona tutakuwa tumefanya kitu gani sokoni. Bye bye.